Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, kama kawaida yetu kukujuza taarifa na habari za usajili katika kipindi hiki ambacho tayari kamati ya usajili na mambo mengine mengine ndani ya klabu ya Yanga ishaanza kufanya mambo yake. Lakini pia tunafahamu kwamba kupitia shirikisho la soka Tanzania TFF tayari washatangaza taarifa za kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili katika ligi mbalimbali, ligi ya wanawake pamoja na ligi kuu pamoja na championship, na dirisha ambalo litafungwa tarehe 31 ya mwezi wa saba. So katika kipindi hiki cha mwezi mmoja ni timu kuhakikisha zinafanya usajili kwa wakati ili muda utakapokuwa umehitimu wa kumalizika kwa dirisha kubwa la usajili pasiwepo na usumbufu wa aina yoyote. Taarifa kubwa ambazo nimepenyezewa katika dawati langu la michezo kuhusiana na usajili mkubwa ambao utakwenda kufanyika katika vilabu vya Kariakoo hasa upande wa Yanga ziko kama ifuatavyo. Tetesi na taarifa ambayo ina uhakika wa 70%. Tetesi nimepenyezewa kuwa sasa hii ni taarifa ambayo nainukuu kutoka kwa Juma Ayo, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo. Anasema hivi: tetesi, nimepenyezewa kuwa winga Tereza kutoka Kongo anayejulikana kwa jina la Nzengeli ananukia Yanga, huku ikielezwa kuwa bei yake ni che kabisa. Ameshatoka katika mji wa Kindu anaelekea Kinshasa kuja nchini. Katika taarifa yake comment ni nyingi sana, basi nami nitaomba nipite na baadhi ya comment kisha tuone nani mwingine amezungumzia taarifa za mchezaji huyu kuweza kutua katika viunga vya timu ya Young African. Moja kwa moja nikianza na comment ya kwanza, huyu anaitwa Fadhili Kamgisha anasema hivi: wewe naye umefika wangapi sasa tetesi za kwenda Yanga? Anaitwa Daniel Gresham anasema hivi: kwani ulisema amenunuliwa tu si inatosha hapo kwenye bei che ndipo kwenye chuki. Kwamba kwa nini asema amenunuliwa bei che? Kwamba hiyo inaonyesha chuki. Si angesema amenunuliwa tu ingeisha basi, sio mambo ya bei che kuonekana Yanga amenunua kwa bei nafuu zaidi. Anaitwa Steven Mbunda 94 gmail.com 5 anasema hivi: wewe kuna mchezaji kapotea uwanja wa ndege, nasikia Anspop kafufuka. Okay. Anaitwa Vincent 6264 anasema hivi: yale yale ya kina Chiko ushindi. Lakini pia anaitwa Madam Joy 007 anasema hivi: au ndo aliyepotea airport. Anaitwa Mhangaza the Wonder Kid 77 anasema hivi: Yanga ishamaliza usajili. Anaitwa Msuya Goodluck anasema hivi: mwana una roho mbaya sana eti Beche, afa anaweka emoji za kucheka. Anaitwa Agre Andrew 6 anasema hivi: we una ujauzito wa Yanga sio eh? Sio bule. Sasa hapo umechambua au umechamba eh? Anasema ukachambue tena, sijajua anamaanisha nini. Anaitwa Vosto Monstana anasema hivi: umepenyezewa wapi? Anaitwa Mwalimu Mtata anasema hivi: hizi tetesi kwa Yanga zimeshapita na muda. Anasema Tino Exxon, anaitwa Tino Exxon 4 anasema hivi: Alikamwe ameshagawa chana, anasema ni propaganda tu, Yanga ishavuka huko. Nasi tukitazama katika chanzo kingine chetu cha habari kuhusiana na usajili wa mchezaji huyu, wanaitwa Michezo Online kupitia akaunti yao ya Instagram wameposti picha ya mchezaji huyo anaitwa MAXI NZENGELI, raia wa DR Congo mwenye umri wa miaka 23, kwamba ameanza safari kutoka mji wa Kivu kwenda Kinshasa kwa ajili ya kuanza safari ya kuja Tanzania kukamilisha dili la kujiunga na klabu ya Yanga Sports Club. Max alikuwa na nahodha wa klabu Max alikuwa ni nahodha wa klabu ya Maniema United, Maniema Union ya nchini Congo. Wananchi, huyu ndo mchezaji atakayevaa jezi ya njano na kijani, anaitwa MAXI NZENGELI, raia wa DR Congo. Taarifa zaidi utazidi kuzipata kupitia Bongo One Media. Kikubwa hakikisha umesubscribe, na nyingine tushakupatia kuhusiana na mchezaji huyu kujiunga na Yanga. Bongo One Media ndio kituo namba 1 kitakachokupa taarifa zote za usajili katika kipindi hiki kikubwa. Kaa na bando, alafu kaa karibu na Bongo One Media kwa habari na taarifa nyingine kemkem kibao. See you next time, bye bye.